Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na situation ambayo imetokea hivi karibuni baada ya announcement ambayo imefanywa na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Harmonize bwana, ni kwamba of course tunakumbuka aliachia cover photo pamoja na track list ya ngoma zake ambazo zitakuwa katika albamu yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la The High School Album. So katika albamu hiyo ni kwamba mtu mzima Harmonize bwana ametangaza ataachia ngoma takriban 20 ikiwemo kolabo 4 na pia vile vile ngoma 2 tayari zimeshatoka, na pia vile vile kuna ngoma takriban 2 ambazo ameimbia ma ex girlfriends wake, namzungumzia Sarah Michelotti mwanadada wa Kiitaliano, na pia vile vile Kajala Masanja, moja kati ya Bongo Movie, famous Bongo Movie hapa Bongo, na yeye pia ametajwa katika hii album. So ni album ambayo bado haijatoka, lakini ngoma 2 of course zimeshatoka kama single, lakini bado kuna ngoma takriban kama 18 ambazo zo ni brand new hits ambazo bado hazijawa released. So kutokana na kufuatia kwa kutangazwa albamu hiyo bwana, ni kwamba kuna vitu vingi sana vimetokea sasa hivi mitandaoni na watu wengi sana au media nyingi sana za habari zimeanza kutangaza kuhusiana na hiyo situation, na pia vile vile wamemsupport na kumpongeza Harmonize kuhusiana na kutoka kwa kuja ujio wa albamu yake hiyo ambayo anategemea kuiachia Novemba, yani mwezi wa 11 mnamo tarehe 5 mwezi mwaka huu hapa 2021. So kitu ambacho Harmonize ameamua kufanya bwana ni kwamba baada ya introduction ya hiyo album aliachia intro video, akaachia cover photo, akaachia na track list ya ngoma ambazo zitakuwepo katika albamu yake hiyo ya The High School Album, and then ataiachia mnamo tarehe 5. Sasa hivi bado ikumbukwe tu kwamba bado yuko Marekani katika tour yake, lakini very soon nadhani atakuwa amesharudi Tanzania kwa ajili ya hizo process nyingine zifuatie. So ukiachana hiyo issue yote, Diamond pia yuko Marekani, lakini naye pia aliahidi kwamba ataachia albamu yake mnamo mwaka huu 2021, lakini walikuwa wanategeana, ila Harmonize ameshaamua conclude na achie hiyo ngoma very time soon. So anytime soon kuanzia tarehe 5 itakuwa iko katika streaming platforms zote zinazofahamika hapa Tanzania na pia vile vile nje, nazungumzia Apple Play, Spotify na nyingine kibao. So media ambazo zimemsupport Harmonize ni kwa mfano kuna hii hapa inakwenda kwa jina la Swahili Forums. Swahili Forums wao wameandika pale hashtag burudani, star wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya Konde Gang Harmonize TZ ameachia rasmi cover na track list ya album yake ambayo inafahamika kwa jina la The High School Album. Hii itakuwa ni album ya pili ya Harmonize kwenye maisha yake ya mziki baada ya kutoa album ya Afro East na kufanya vizuri. Baada ya hapo kuna media nyingine inakwenda kwa jina la Mpasho News, wameandika kwamba bwana Harmonize new album High School drops next month, wakiwa wanamaanisha kwamba album mpya kabisa ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la The High School itadondoshwa mnamo mwezi ujao. Mira TV wameandika kwamba bwana mkali wa mziki kutoka Konde Gang Harmonize ameachia cover ya album yake The High School ikiwa na ngoma 20 na kolabo 4, na pia vile vile kolabo hizo zimeshirikisha wasanii kutoka Tanzania, Dar es Salaam. So ukiachana hiyo pia vile vile kuna Sound City Africa. Hii ni moja kati ya media kubwa sana za kutoka South Africa ambao pia vile vile huaga ni waandaaji wa tunzo ambazo zinafahamika kwa jina la Sound City Awards. Na wenyewe pia wameposti kupitia ukurasa wao wa Twitter, wameandika kwamba Konde Boy has something coming for his fan come on 4th of November 2021. Lakini pia vile vile CFM Radio Tanzania wameandika kwamba bwana album ya pili ya Harmonize TZ ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album itatoka rasmi ifikapo Novemba 5 mwaka huu. Kwa hiyo ni kwamba ujio wa album ya Harmonize bwana umekuwa globally, yani ni kwamba media nyingi sana zimemsupport zilizopo ndani ya nchi na pia vile vile zilizopo nje ya nchi ya Tanzania. Sport Premier wameandika kwamba bwana msanii wa Bongo Flava Harmonize ametoa cover ya album yake ya The High School Album ambayo ameipa jina hilo yenye nyimbo 20. Albamu hiyo ina kolabo kadhaa ambazo alizofanya na wasanii wa nje ya nchi kama vile Naira Marley kutoka Nigeria, Busiswa kutoka South Africa, Sarkodie kutoka Ghana na Ibra kutoka nchini Tanzania. Albamu hiyo imekuwa na muonekano mkubwa wa kutambulishwa rasmi mnamo tarehe 5 mwezi Novemba. So kama unakumbuka vizuri, katika swala zima la mauzo ya album hapa Tanzania, kuna wasanii watatu walikimbiza sana katika mauzo ya album zao, na sorry ni wanne hivi kama sikosei.
Wa kwanza alikuwa ni Harmonize Konde Boy. Wa pili alikuwa ni album ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la A Boy from Tandale. Wakati huo album ya Harmonize ilikuwa inakwenda kwa jina la Afro East. And then Jux pia alikuwa na album yake ilikuwa aliipa jina ya The Love Album. And then kulikuwa pia kuna album nyingine ambayo ilitoka ni ya Darasa, na yenyewe pia ilikuwa na ngoma nyingi sana, takriban kama zipungue 28, na yenyewe pia ilifanya vizuri sana katika streaming platforms tofauti tofauti za mauzo ukiachana na YouTube, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba YouTube katika malipo ni tofauti sana na streaming platforms nyingine, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kitu kama Apple Music, ukija kwenye Spotify, Amazon Prime huwaga wanalipa vizuri tofauti na YouTube tunavyoonaga katika swala zima la malipo. Kwa hiyo ina maana kwamba albamu hizo ziliongoza sana katika swala zima la malipo, lakini pia tumeona albamu ya Alikiba imeshatoka ambayo inakwenda kwa jina la The Only One King. Mauzo yake pia inasemekana kwamba yameenda vizuri. Sasa tunasikilizia albamu hizi mbili ambazo zimebaki sasa hivi za hawa malejendari au manguli wa muziki kutoka hapa Tanzania. Nazungumzia albamu ya Harmonize pia vile vile na albamu ya msanii mwingine anayekwenda kwa jina la Diamond Platnumz. Tuone na zenyewe pia zitafanya vipi katika streaming platforms tofauti tofauti hapa Bongo, katika swala zima la mauzo. Sasa watu ni wengi, of course, watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation au hali jinsi ilivyo kwa sasa baada ya kutangazwa album ya Harmonize na kutangazwa katika platforms tofauti tofauti, walivyokuwa wanampa issue nzima ya kama vile kumsupport Harmonize, kwa sababu ni issue kubwa sana, kwa sababu katika issue ambayo inawapa wasanii heshima, nilishasema kwamba ni album, kwa sababu album ndo kama vile CV au ndo kitu kama vile legacy ambayo msanii anaiacha, na huwaga inasaidia sana katika kupata collaboration na wasanii wengine waliopo nje ya nchi, kwa sababu lazima kwanza waangalie mauzo ya album zako zote ambazo zishawahi kutoka yako vipi. Kama mauzo yako chini, basi hiyo ndio ina define kabisa status ya msanii katika game au katika career yake ya mziki wa Bongo Flava au mziki wowote ule ambao au industry yoyote ile ya mziki ambayo yuko nayo at that time. So hicho ndio kitu ambacho kime happen this time around, na tumepita of course katika Sound City Africa, page ya Instagram ya Sound City Africa. Of course waliweka picha ya Harmonize, wakaweka picha ya cover photo ya album na pamoja pia vile vile track list ya album hiyo. Sasa nataka nikusomee maoni ya watu. Na maoni haya sio kwamba ni ya watu kutoka Tanzania, hapana. Sound City tunafahamu kabisa kwamba makao makuu yake yako kule South Africa. So tunataka tusome hapa baadhi ya maoni ya watu wamezungumziaje na watu wanamtambua vipi Harmonize kutoka nchi za nje kama hivi South Africa na nchi nyingine kibao. So kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa 390 No Corners amesema kwamba bwana, he gonna lit the city, we don't know where to hide for sure. Ameandika hivyo, amesema kwamba yani huyu jamaa atakuja kuwasha jiji na hatujui kabisa tutajificha wapi, yani utakuwa ni moto. So hicho ndio kitu ambacho ameandika. Janet amesema kwamba bwana, you all have seen the cover, nadhani wote mmeona cover. Kuna mtu hapa anaitwa Hot in Pretty amesema kwamba bwana, jeshi in high school. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Big Moves Only, huyu anaitwa Okobo Alex, huyu nadhani ni Nigeria, ameandika hivyo kwamba Big Moves Only. Kuna mtu amesema kwamba King from Tanzania, huyu anaitwa Saida underscore TZ. Kuna jamaa amesema kwamba this album is gonna be so hot, huyu anaitwa Dankina.Ngozi. Kuna jamaa hapa anaitwa Nurdin Chacha amesema kwamba jeshi kama jeshi, yani ni tembo, huyu naona ni Mtanzania na yeye pia amedondoka huku moja kwa moja. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba a boy from Mtwara, huyu amekuja kama vile ameflip ile title ya album ya Diamond Platnumz, ameipa hii hapa a boy from Mtwara. So kuna mjamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Fujo za kushoto, huyu anaitwa Hot and Pretty, amerudi tena kwa mara nyingine. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuja kuweka maoni yao, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yao katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu, tutakuwa tukisoma comment na tutakuwa tukireplay. So kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili usipitwe na update zote ambazo tuna drop on this channel. That's it, your boy is out. But make sure you subscribe, make sure una subscribe, una like, una share na una turn on notification ili unapata notification on the spot. Your boy